Na hii imesababisha kutengeneza mgogoro kati ya wenyeviti wa mitaa na madiwani, wenyeviti wa vitongoji na madiwani, kuwa mwenyekiti wa kijiji anaweza akaendesha mambo yake yote akaamua, lakini kwa vile diwani haendi kule ziara, hajui kinachoendelea, jambo ambalo ni hatari kwa chama chetu, jambo ambalo ni hatari kwa uchaguzi huu tunaokwenda nao. Unaenda mahali unamuinua diwani, elezea utekelezaji wa ilani, diwani anashindwa kuelezea, lakini mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji anaeleza vizuri kuliko diwani. Ni aibu ndugu zangu. CCM oye! CCM oye! Diwani lazima wewe uwe ndio kamusi ya kata ile. Maji yameenda pale kwa shilingi ngapi? Kuna changamoto gani pale? Kwa nini maji hayajafika? Ni kazi ya diwani. Tumekuja tuwakumbusheni, kipindi hiki kilichobaki, msipokwenda kufanya ziara kwa nguvu kwenye maeneo hayo, uchaguzi wa serikali unakuwa mgumu. Wapo madiwani wanabagua kwenda kwenye ziara, kijiji hiki si chake, haendi, kijiji hiki chake anaenda. Sisi tumetembea huko, tumeona, ndio tathmini yetu inatuonyesha. Tukasema tuje ndugu zetu sisi ambao tunafanya kazi pamoja na ninyi ndio mmepewa bendera kule chini, tuwakumbushe. Jambo jingine ambalo tumeliona kule mikutano, madiwani wengi hatufanyi mikutano ya hadhara, tunaishia kufanya ODC. CCM oye! Ukifuatilia wanasema kufanya mikutano kwenye vitongoji gharama. Ukifuatilia kufanya mikutano hiyo inahitaji muda mrefu. Ukiona diwani unapitisha miezi mitatu hujaenda kufanya mikutano ya hadhara ya kusikiliza kero za wananchi, ya kupeleka mrejesho wa serikali kwenye eneo lako, ujue unakichimbia chama chako kaburi, kwa sababu kule ungeambiwa CCM mna mapungufu haya, wewe ukitoka pale unajiuliza tutafute namna gani kujua jibu la lile tatizo. Ndio maana tunaambiwa kiongozi yoyote bora lazima awe karibu na watu. Baba wa Taifa aliwahi kusema chama chochote kiongozi, hasa akimaanisha CCM, ni daraja kati ya wananchi na serikali. CCM oye! Sasa ukiona daraja hilo limekatika, wananchi wanalia, serikali haijui iende wapi, kwa sababu aliyetakiwa kuunganisha ni wewe diwani, umeshindwa sasa kwenda kuunganisha, inakuwa jambo gumu sana. Tumekuja kuwakumbusha mikutano ya hadhara si mizuri sana, haipo, haifanyiki kwa kiwango kikubwa. Tukasema tuje kuwakumbusha kwa vile tulikuwa hatujawahi kukaa kwa pamoja hivi, tuje tuwaambie hali ya mikutano ya hadhara si nzuri huko. Ndugu mwenyekiti, tumeona pia hata usimamizi wa miradi. Kuna maeneo usimamizi wa miradi si mizuri sana. Pesa inaletwa halmashauri mpaka bajeti yake inaisha, pesa iko halmashauri, mradi hautekelezwi, mradi hauendelei, wananchi wanaumia, sisi madiwani tunakutana. CCM oye! Pesa hii iende kwa huyu, pesa hii iende kwa huyu, pesa hii iende kwa huyu. Mkuu wa wilaya anaona bado mnagombana, rasi anaona bado mnagombana, wanasema mpaka mtakapokuwa sawa ndio tuweze kwenda. Na hii imetupa madhara makubwa sana. Ukiona madiwani tu hatusimamii miradi, ukiona madiwani tunagombania miradi na pesa zinakaa kwenye akaunti kwa muda mrefu bila miradi kutekelezwa, ni hatari sana kwa chama chetu. Tumekuja tuwakumbusheni, pesa hizi zinaletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wanataka maji, Watu wanataka barabara, watu wanataka madarasa. Tusiposimamia, atakayeulizwa ni sisi. Aidha wewe umetoka madarakani au hujatoka wapi madarakani, tutaulizwa sisi sote. Jiulize diwani, kwangu darasa linajengwa mpaka linaezekwa, mimi sijawahi kufika kukagua darasa hilo. Jiulize diwani, barabara inapasuliwa kwako, unasema iko chini ya TARURA, haujui imegharimu shilingi ngapi, haujui mkataba umesainiwaje. CCM oye! Vitu hivyo vimeonekana huko. Hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lazima wote tubadilike. Lengo la mwenyekiti wetu ni kuhakikisha mitaa yote inarudi CCM. Alipokea mitaa yote ikiwa CCM. Ndoto yake ni kuona vijiji vyote vinarudi CCM. Alipokea vijiji vyote vikiwa CCM. Vitongoji vinarudi wapi? CCM. Nani wa kutusaidia? Nani wa kumsaidia? Nani wa kuhakikisha CCM inashinda? Diwani wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi husika. Tunayo changamoto tumeipata kwa madiwani wa viti maalum, wakifanya ziara, wakifanya hivi, inaonekana wanatafuta kata. CCM oye! Ikana ni madiwani wa halmashauri, sio madiwani wa kata. Changamoto yao na wao hawataki kufanya ziara kwenye halmashauri nzima, wanafanya ziara kwenye kata moja hiyo hiyo, miaka nenda rudi. CCM oye! Tuwakumbushe madiwani wa viti maalum, wao ni madiwani wa halmashauri nzima. Wanapopanga ziara wafanye ziara wilaya nzima, kusikiliza wanawake, kutembelea makundi ya kina mama, kuhimiza ujasiriamali. Sasa wewe asubuhi umefanya Mkuranga, saa 8 umefanya Mkuranga, saa 9 umefanya Mkuranga. Ni changamoto. Tunawakumbusha wao ni madiwani wa halmashauri nzima, na tunatamani tuwaone kama tunavyoona wabunge wa viti maalum wanavyozunguka kwenye mikoa. Tunatamani tuwaone kwa kipindi hiki madiwani wa viti maalum wanaenda kukusanya kina mama na kuwaweka sawa, wakaeleze yaliyotekelezwa, badala ya kwenda kuahidi. Twendeni tukaeleze hospitali zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, zahanati zimejengwa, madarasa yanaendelea kujengwa. Mnayo mambo mengi ya kueleza. Baada ya kuambiwa msiende kukutana na wajumbe, mmerudi nyuma. CCM oye! Mnatakiwa mkafanye mikutano ya kukutana na wananchi wote, na utaratibu unajulikana. Madiwani wa viti maalum wanataka kufanya ziara, barua kwa katibu wa CCM, kwa katibu wa UWT na ratiba yake. Mnapangiwa, mnapewa mjumbe yeyote wa kamati ya utekelezaji, mnaongozana naye, mnapigwa maswali, mnaeleza. Ndio msingi wa kutafuta wanawake kwenye uchaguzi huu. Mnafahamu uchaguzi huu unahusu UWT. Kwenye mitaa, kati ya wajumbe 6, wawili ni wanawake. Kwenye vijiji, kati ya wajumbe 25, at least 7 wawe wanawake. Wanapatikanaje kama UWT wa madiwani wa viti maalum hatuendi? Msibaki kulia kuwa mnanyanyaswa na madiwani wa kata. Hebu jipambanueni kama madiwani wa viti maalum, mtembelee halmashauri nzima. CCM oye! Tumeona hiyo kuwa ni changamoto, hamzunguki. Na hata mkizunguka mnaenda kukutana tu na wapiga kura wenu ambao asubuhi uko naye, jioni uko naye, mchana uko naye. Na bahati mbaya hao wajumbe wetu pia hata mkiongea nao hawaendi kueleza wananchi, wanabaki nao wenyewe. Tumeona tuje tuwakumbushe, huu muda uliobaki Ni lazima tuone kishindo cha madiwani wa viti maalum wakizunguka hatua kwa hatua. CCM oye! Tumezunguka kufanya tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Yapo mambo tumeyabaini kuwa bado mwenyekiti wetu ameyabaini na kamati yake ya siasa, ambayo yanaweza